Mheshimiwa Nuru Bafadhili, tafadhali. Mheshimiwa Shangazi, jiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na mimi kunipa nafasi kuzungumza machache kuhusu Wizara hii ya Habari, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Spika, kwanza nitazungumzia kuhusu utamaduni. Watanzania tuna tamaduni zetu za asili, tamaduni ambazo zilikuwa zinatuonyesha kama kweli sisi Watanzania, lakini sasa hivi hizi tamaduni zinapotoshwa sana kwa kuiga mambo ya kimagharibi. Mheshimiwa Spika, kwa mfano pale Tanga kuna makabila katika mkoa wa Tanga, kuna Wabondei, kuna Wasambaa, kuna Wazigua, kuna Wadigo. Tuseme ndio wenyeji wa mkoa wa Tanga, na wana ngoma zao nzuri tu, wanacheza ngoma zao vizuri, lakini utakuta ngoma hizi sasa hivi zinapotoshwa katika ile michezo yake ya kiasili. Kwa mfano kama Tanga, katika jiji la Tanga kuna ngoma inaitwa Baikoko. Yaani ukitaja ngoma ya asili ya Tanga ni Baikoko. Mimi nataka kuambia ngoma ya Tanga ya asili sio Baikoko. Ile Baikoko ni ngoma ambayo inapotosha sana watoto na kizazi hiki tulicho nacho, kwa sababu ile ngoma ni matusi matupu mwanzo mwisho, matusi na watu kukatika katika, yani viungo, mtu kukatakata mauno ambayo hayana maana. Manake sasa hivi mtu ukimwambia utamaduni aona labda kusimama na kukatika katika inakuwa ndio utamaduni. Kumbe akiimba ule wimbo ukiwa una ujumbe fulani utawafikia watu na wakauelewa ule ujumbe, ule ndio utamaduni wetu. Mfano pia mwingine, kuna ngoma ile ya Hiari ya Moyo. Mimi nilipokuwa mdogo Tanga tunakwenda kuangalia ile ngoma. Mimi nilikuwa naona ngoma Hiari ya Moyo wanacheza tu wanatingisha mabega. Sasa hivi Watanzania tunachanganya lugha Kiingereza, Kiswahili. Tunatakiwa tukinyooka kwenye Kiswahili twende kwenye Kiswahili tu, tusichanganye lugha Kiswahili na Kiingereza. Hapana, tunapoteza uzalendo wetu, tunapoteza Utanzania wetu. Tuzungumze lugha moja tu. Sisi tunasema tunazungumza Kiswahili, ni lugha yetu ya taifa, tusichanganye maneno.
Anasema tusichanganye changanye maneno waheshimiwa. Unazungumza Kiswahili mara madhatongi, sasa inakuwa tabu. Mheshimiwa Nuru, endelee.
Asante Mheshimiwa Spika. Na vile vile nikizungumzia kuhusu muziki wa kizazi kipya, kweli twaupenda muziki wa kizazi kipya, lakini na huo muziki wa kizazi kipya tuuangalie, je, ukoje? Je, wizara kama wizara au BASATA, je, inaangalia inazihakiki zile nyimbo? Mfano tukiimba sijui nyege nyege nyegezi kwetu Mwanza nyegezi, wimbo kama huu, je?
Mheshimiwa Nuru, unavunja kanuni Mheshimiwa Nuru.
Samahani Mheshimiwa Spika.
Endelea Mheshimiwa.
Kwa hiyo tunatakiwa tulete nyimbo ambazo zina mantiki, zinapendeza mpaka anayezisikia pia pale alipotaka kama alikuwa anaandika atachezesha hata mkono kuona kwa ile wimbo umemwingia kuliko nyimbo. Kwa hiyo nyimbo tunazoziimba tunataka nyimbo za kizazi kipya, lakini nyimbo ziwe nyimbo zenye mafundisho mazuri, sio nyimbo ambazo zinaleta maana mbaya mpaka watoto wanaozisikiliza haziwasaidii chochote. Zamani kulikuwa na nyimbo zenye mafunzo. Tulikuwa na kina Mwanamwila alikuwa wakiimba mpango wa pili wa maendeleo na kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Kuleni chakula bora cha kujenga mwili na kulala kwenye nyumba bora, si ndio? Tulikuwa tunafundishwa kuwa tunatakiwa tule chakula bora na wakati huo huo tulale kwenye nyumba ambazo ni bora. Lakini leo nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Sasa hiyo jamani, kweli tutakuwa? Kwa hiyo tutakuwa hapo hatufanyi. Kwa hiyo mimi ninachoomba,
Mheshimiwa Sugu, uende ukawaeleze wenzako. Huu ndio ujumbe. Ukaeleze kundi lako huko.
Mheshimiwa Spika, twendeni turudi kwenye tamaduni zetu za asili, japokuwa kuna nyimbo za kizazi kipya, lakini zile nyimbo za kizazi kipya ziwe na nyimbo ni nyimbo ambazo maudhui yake yanalenga kuwajenga wale wanaozisikiliza zile nyimbo. Mheshimiwa Spika, pia napenda kuzungumzia kuhusu Serikali kuona umuhimu tuwe na shule zetu maalum za wanafunzi wenye vipaji maalum, tuwajengee, yani tuwe na shule ambazo tutawapeleka kweli wanasoma masomo mengine, lakini wakati huo huo anaendelezwa kimichezo, kama ni bondia, kama ni mchezaji mpira, kama labda ni mwigizaji, vyovyote inavyokuwa vile. Kwa hiyo tunawajengea ile shule na wanakwenda pale. Kwa hiyo wakitoka wakimaliza pale, tunapata wanafunzi ambao krimu kwa kuwapeleka mahali na kuwa wanakuwa wanashiriki katika kuliinua taifa letu, kwa sababu michezo ni afya na vile vile michezo ni ajira. Kwa hiyo tukipata watu namna ile tunaweza tukaendelea kama wenzetu Nigeria walivyowekeza. Kina Kanu wale walikuwa kwenye shule maalum za vipaji maalum, mpaka leo tumeweza kupata wachezaji wazuri. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Waziri, naibu waziri alikwenda Tanga kuweka jiwe la msingi katika kiwanja kikubwa, katika eneo ambalo litajengwa kiwanja kikubwa sana cha michezo. Lakini ninachoomba sasa hivi serikali angalau ijaribu kujenga uzio, kwa sababu wananchi wanajaribu kusogea, mwisho ule uwanja utamezwa, utakuja kuta wengine watakwambia wanadai fidia walipwe ili waweze kupisha ujenzi wa kiwanja. Kiwanja kile kama kitajengwa kitakuwa kizuri na kitapendeza.
Asante sana Mheshimiwa Nuru.
Asante Mheshimiwa.
Asante sana, tunashukuru sana kwa mchango wako.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.